Alikuwa yuko clear kulitizama goli. Kwa mtazamo wangu ilikuwa ni penalty na yellow card kwa Juma Nyangi. Na hakucheza mpira wa aina yoyote Juma Nyangi, rather than alienda kumzuia Kibu kucheza mpira. Kwa mtazamo wangu alimchallenge hivyo. Unaweza ukaitem kama fair challenge kama ingekuwa ni shoulder to shoulder na angekuwa amefanikiwa kumtoa njiani katika namna hiyo sawa, lakini kwenye kasi ambayo alikuwepo tayari Kibu na kwenda kumjaribu kuweka shoulder to shoulder na ukachelewa kidogo, kwa sababu shoulder to shoulder inahitaji timing kubwa sana. Unapochelewa kwa nusu sekunde tu hauwezi kuipata tena shoulder to shoulder. Inakuwa ni wewe bega lako dhidi ya mgongo wa mtu ambaye anashambulia.
Okay, sawa Job. Kwa sababu umelizungumzia tukio la penalty, Hansi zungumzia tukio la Baleke lile.
Amna, ilikuwa ni foul, ilikuwa ni sahihi.
Okay.
Ilikuwa ni sahihi kabisa kwa sababu golikipa tunasema alikuwa kwenye himaya yake na kitendo ambacho Jean Baleke alifanya hakikuwa sahihi. So wakati mwamuzi amepuliza kipenga kwamba ni foul, mtu ambaye nilikuwa naangalia naye sema pia ni kadi ya njano hiyo inabidi apate kwa sababu golikipa anatakiwa kulindwa. Kwa hiyo to me mwamuzi alikuwa sahihi. Kwenye tukio la penalty 100% ilikuwa ni penalty. Kibu Denis alitakiwa kupata mkwaju wa penalty kwa sababu wakati anafanya zile movement, amepokea mpira, ameingia kwenye box. Jinsi ambavyo alikuwa na dribble, tunasema zile ni instep, anaingia kwenye box.
Ndio.
Hakuna namna yoyote Juma Nyange angeweza kumatch. Yaani kama unafanya tackling pale unaucheza mwili wake. Sasa sijui kwa nini Kibu Denis amekuwa mhanga, kwa sababu akiingia kwenye box always wanamweka chini, contact zinakuwepo, hapati penalty. Sijui mwili wake mkubwa unawakinga waamuzi, I don't know.
No, unajua shida no.
Au ni diver na pengine waamuzi wameona kwamba huyu ni mtu wa kuwadanganya.
Danganya toto sio?
Kibu hajawahi kuwa na reputation ya diving.
Hana sifa hizo.
Hajawahi kuwa na sifa ya udanganyifu kwenye kujirusha au kujiangusha. Sema kinachomkosti Kibu ni mchezaji ambaye anaonekana yuko powerful sana. Ni mchezaji ambaye anaonekana ana nguvu. Kwa hiyo mara nyingi waga akidondoka naona kama vile kuna urahisi fulani pia umetumika. Yaani unahitajika utumike nguvu ya ziada kumdondosha Kibu, najua, ili mwamuzi aone kama hapa kweli
Rafu.
Sasa hapo si ndo unatoa penalty?
ulicheza foul. Lakini of course inapaswa kuwa, na ndio maana nimesema mtu anaweza akasema labda Baleke alistahili kadi ya njano kwa sababu kamuingilia
Hey. Goalkeeper.
Golikipa.
goalkeeper, mwingine anaweza sielewe. Umeelewa? Lakini kwa lugha rahisi ni kwamba Baleke amemzuia golikipa kuurudisha mpira mchezoni. Umeelewa eh? Kwa sababu hili jambo naomba tuelimishane vizuri ili tuelewe, na sio mara ya kwanza Baleke kafanya. Nadhani ni kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos sijui alifanya hicho kitu. Ikazaa kona ambayo ilizaa goli ambalo alifunga Fabrice Ngoma kwa kichwa. Ni mchezo gani?
Ah, okay.
Power Dynamo.
Ni Power Dynamos eh?
Simba Day.
Ndio Simba Day. Baleke alifanya same same thing. Na sikujua kwa nini mwamuzi aliacha ile tukio liendelee. Na sielewi Baleke mchezaji ambaye tayari yuko kwenye professional football kwa kipindi kirefu.
Kwa nini anafanya vile?
Kwa nini unafanya vile na unajua it's a foul? Unamzuia golikipa kurudisha mpira mchezoni. Iko hivi, golikipa akiudaka mpira kwa mikono, namna ambayo anaweza kaurudisha mpira mchezoni ni namna mbili. Aidha akiweka mpira chini au atakapoupiga kwenda mbele. Hapo ndo atakuwa kaurudisha mpira mchezoni, ambao sasa nyinyi wachezaji wengine mnaruhusiwa kucompete tena ule mpira. Sawa? Nitakurudisha mfano wa mchezo wa msimu uliopita, Yanga na Ihefu Mkapa. Fikirini golikipa Ihefu baada ya kudaka ule mpira hakucheki vizuri mazingira yake, akauweka mpira chini kama mnakumbuka.
Chini. Yeah.
I think sijui alikuwa ni Morocco sijui nani akaja akaupitia.
Ni Mayele.
Akamaliza.
Mayele.
Akafunga.
Ni Mayele afu ndo akaassist kwa mtu.
Yeye mwenyewe alifunga Mayele.
Alifunga.
Kuna mtu ambaye aliuiba ndo akauassist kwa Mayele.
Okay.
Kuna mtu ambaye aliuiba afu akauassist kwa Mayele. Kwa hiyo ukiuweka mpira chini maana yake umeurudisha mchezoni, na golikipa haruhusiwi tena kuuokota tena akiuweka chini. Tunaelewana?
Akiudunda, maana kuna kuweka chini afu kuudunda.
Sio kuudunda ni tofauti na kuuweka chini.
Ah, okay.
Kuuweka chini maana yake ni kuuburuza ule mpira chini, kwamba kauweka kwa lengo la kuupiga kwenda mbele. Kwa hiyo ukishauweka chini maana yake umeurudisha mchezoni na huruhusiwi tena kuuokota. Na ndio maana kipa kabla ya kuweka mpira chini anaanza kuangalia kwanza mazingira yake.
Nyuma yake pako salama
Nyuma kuna mtu au pembeni kuna mtu, ndio anaweka. Na kama akiweka alafu ashtuke kuna mtu anakuja, humuoni kuuokota tena, anakimbilia kuupiga haraka kwa sababu haruhusiwi tena kuuokota ule mpira, tayari uko mchezoni.
kushika.
Sasa kama kipa akiudunda bado uko kwenye himaya yake, hajauweka chini, na anavourusha kwa ajili ya kuupiga, Ile ni sawasawa tu na kwamba golikipa ndo anaurudisha mpira mchezoni.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na